Na moja kwa moja basi kwenye sehemu ya Vijimambo tunapozidi pale kwa pamoja, na niruhusu basi moja kwa moja tupate kuangazia tabia moja wapo ambayo ni chwara, tabia chwara ambayo haufai kuwa nayo. Naam, kuna watu wa aina hii, marafiki hatari, wana tabia chwara, na kama ni mmoja wao ambao una tabia hii, tafadhali achana nayo, yani achana nayo. Naam. Tabia ipi? Kuna mtu ambaye hawezi akatosheka na kuridhika na jambo lolote, na ni rafiki ambaye uko naye. Tunao marafiki wa aina hiyo, hatosheki wala haridhiki na chochote kile, hata umfanyie nini, na hata upanguze yeye miguu, osha nyoa yeye nywele, paka yeye makeup, hakuna, hatosheki. Lazima tu ataona kitu kibaya, yani anaona kitu kibaya kwa kila kitu. Number one, unapata mtu kama huyo, unapata kwamba ni marafiki, anaweza akakupatia mawazo mengine ambayo si sawa kuhusiana na mambo fulani fulani. Naam, niruhusu nigusie aina ya hizo tabia za huyo rafiki ambaye ni hatari. Yaani mtu ukinunua gari anasema ye mwenyewe hana, anasema hiyo nayo ni gari. Kakitu kamkebe kadudu, kakitu kadogo hivi, mimi hata siwezi toshea ndani. Mwenyewe hata baiskeli hana, lakini yeye anaongea vibaya tu, hawezi ona kitu kizuri. Anaongea vibaya juu ya gari yenyewe, ati yako nako ni kagari. Ah, ni heri nikae hivyo, ni heri nitembee mguu. Ai, hiyo kuna mmoja alisema ni roho ya maskini. Anyway, naam, ukifika mahali ukinunua gari kubwa anakwambia yeye amenunua gari kubwa, gazla. Huyu anajua gazla kweli? He, atakuwa maskini huyu. Gari itamalizia pesa, atamaliza pesa. Yasa, akinunua ndogo shida, akinunua gari kubwa shida. Ah, sawa. Haya, akiacha tusiachane na hayo. Akifika mahali ndio huyo mtu amefika mahali anasema, hey, nimepata barafu ya moyo, nimepata mke, nimepata mme. Anasema, hey, huyo naye ni mwanaume. Hey, huyo ni mume. Ai, ni heri nikae. Huyo ni mwanaume, huyo ni mke. Ah, ni heri nisioe. Yaani kila kitu ni kibaya. Hakuna kitu unaona kizuri. Roho chafu tu. Mwenyewe huna, unaongea vibaya. Ah, marafiki hatari. Do you know ukikaa nao sana na wanaongea maneno kama hayo, kuna uwezekano nao ukaambukizwa. Kwa hivyo ni marafiki hatari na ni tabia chwara. Achana na ona vitu zingine, sio pongeza. Kama kitu ni kizuri, ni kizuri. Hakuna siku unaona kitu kizuri wewe. Hey. Mtu anajua kazi anasema hiyo nao ni kazi. Hey, 10,000 hiyo ni kazi? Hakuna. Na wewe mwenyewe bado unatamak. Wacha za ovyo. Roho chafu achana nayo. Tabia chwara achana nayo. Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo nasema hapana taka tabia chwara. Kama unayo achana. Kama imekushinda kuachana nayo, omba Mungu akusaidie, maana ni tabia mbaya. Wivu, roho chafu na kadhalika. Unakuwa kama cousin wa Saitan. Wacha na hizo. VMM hapa nawapenda sana katika Vijimambo leo. Tabia chwara achana nayo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.